Hili swala nilitamani kuzungumza na wanawake, lakini nimebadilisha mawazo. Nataka nizungumze na wanaume. Wanaume, acheni kuwapa hifadhi wanawake ambao wamevuruga familia zao huko walikotoka. Atakuja kuvuruga familia yako pia. Sijui kama unanielewa. Yaani we mwanaume uko na familia yako, umeoa, unaishi vizuri kwa amani na mke wako, anajitokeza mwanamke ambaye amevunja ndoa yake huko alikotoka. We unamkaribisha, unaanza kudeti naye. Mara nyingi sana hawa wanawake huwa wanaishia kuvunja familia zenu ninyi wenyewe. Sijui kama unanielewa. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba huyu mwanamke ambaye amevunja ndoa yake alikotoka huwa anakuwa ni mwanamke mwenye majuto sana ndani ya moyo wake, kwa sababu ameshaona ugumu wa maisha huku nje. Na ndio maana anakuja kujibanza kwako wewe mume wa mtu ili uendelee kumhudumia. Na baada ya kujibanza, akiona huduma zimeanza kumkolea, anaanza kuwa na tamaa ya kutaka kukumiliki wewe mazima mazima. Matokeo yake huyu mwanamke pia anaanza kukutumia wewe ili uivuruge familia yako. Wanaume, kuweni makini sana, kwa sababu nilitamani kumwambia mwanamke kwamba ukitoka mwanamke, yani nilitamani kumwambia mwanamke kwamba kama wewe mwanamke unavunja ndoa yako, ujipange. Usije ukaja huku nje ukaanza kusumbua ndoa za watu wengine. Lakini haiwezekani, kwa sababu wanawake wengi sana huwa wanafanya hivi vitu. Na watu ambao huwa wanawapa hizo airtime ni nyinyi wanaume, mnawapa nafasi ya hawa wanawake kuingia pia kuharibu familia zenu. Sijui kama unanielewa. Mwanaume, mwanamke yeyote aliyevunja familia yake atakuja kuivunja familia yako pia. Hiyo kaa ukiifahamu, kwa sababu kwanza hawezi kujisikia amani ndani ya moyo wake kwamba yeye ndoa yake aliivuruga, halafu aje ashuhudie wewe ndoa yako ikiendelea kuwa imara. Mara nyingi sana huyu mwanamke huwa anaanza kuingia tamaa, huwa anaanza kuingia wivu, anaanza kukuvurugia wewe familia yako. Pengine akakuvurugia kawaida kwa kuanza kuleta ugomvi kwenye familia yako, au akaanza kutumia uchawi, akaanza kukuroga. Vitu hivi vimewakuta baadhi ya wanaume. Ulikuwa tu vizuri na familia yako, unaanza kubadilika. Unaanza kuitriti familia yako vibaya. Familia yako inaanza kuteseka kwa sababu ya huyu adui uliyemkaribisha kwenye maisha yako. Mwanamke aliyevunja ndoa yake ni adui wa ndoa za watu wengine. Hilo wanaume lazima mlijue. Kwa nini nimetamani kuzungumza na nyinyi wanaume? Kwa sababu nyinyi ndio wenye nafasi ya kuwaignore hawa wanawake mapema kabla hawajaja kwenye maisha yenu wakaanza kuleta shida kwenye familia zenu. Kila mtu apambane na hali yake. Mtu alipokuwa anavunja ndoa yake alitarajia ataishi vipi? Kwa nini yeye aliiacha familia yake? Leo hii na yeye amekuja anafanya kosa lile lile, na yeye anakuja kuvuruga familia ya mtu. Kama yeye familia yake iliharibiwa huko, hakutakiwa kuja kuharibu familia ya mtu mwingine. Alitakiwa kupambana kumuondoa mharifu kwenye familia yake. Lakini yeye akaamua kuondoka, anakuja kuja kuwa mharifu kwenye ndoa yako, anakuja kuwa mharifu kwenye familia yako, na wewe tena atakufanyia vile vile, kwa sababu yeye ndoa yake ilivunjwa na yeye kwako atakuja kuivunja. Kwa hiyo mara nyingi wanaume mnajikuta mkiingia kwenye mitego ya hawa wanawake, na wanajifanyaga kama walikotoka walikuwa na maumivu, lakini wengi wao wanakuwaga na majuto, wanakuwa na njaa. Sijui kama unanielewa. Maisha ya huku nje ni magumu. Kwa hiyo mtu unakuta ametoka huko amevunja ndoa yake, anaanza kuona kumbe maisha ni magumu, amevurugwa, anakuja anajibanza kwako wewe mume wa mtu, matokeo yake na wewe unamkumbatia, ukimkumbatia anaanza kukuendea kwa waganga. Sijui kama unanielewa. Kuna kaka mmoja alishawahi kuniambia akasema, dada, mimi nilipataga mwanamke wa nje. Na sio kwamba mke wangu alikuwa na shida, hapana. Mke wangu hakuwa na shida kiasi hicho. Alisema tu, dada, ni maisha tu ya kawaida ya kibinadamu, tunajua changamoto hazikosekani. Lakini siwezi kusema kwamba mke wangu alikuwa na shida kiasi cha kwamba ilikuwa ina ulazima wa mimi kuwa na mwanamke. Ni tamaa zangu tu. Nikawa na huyo mwanamke, tukawa tunaishi vizuri, nini, nikaanza kumpenda sana yule mwanamke. Nyumbani mke wangu akaanza kulalamika, mume wangu mbona mabadiliko yamekuwa mengi, mume wangu shida iko wapi, mume wangu nini kinaendelea, mume wangu mbona sielewi. Anasema mimi niko bize tu, naona kama vile huyu mwanamke amenikaa sana, huyu mwanamke ananihendo sana, huyu mwanamke hivi na hivi. Anasema siku moja nipo naenda kwenye kile chumba nilichompangia nikiwa kwa nje sasa, yeye si yuko ndani, akawa anasikia yule mwanamke anaongea na shoga yake kwenye simu. Anasema bwana yeye, kule uliko nipeleka kumefanya kazi, yani mwanaume hapa habanduki. Si unajua zile wanawake wanavyoongea. Yani huyu nitahakikisha ama leo ama kesho familia yake inateketea, mimi ndo nakuwa mamjengo. Anamsikia kwa nje huyo mwanamke anaongea, sema dada, nilirudi nyuma nyuma kule kule. Nikasema ina maana hapa, ina maana nimeshalishwa vitu vingi sana. Kiasi kwamba yeye mwanamke akawa anahisi ule uchawi umeshafanya kazi, kumbe kwa mwanaume haikuwa hivyo.
Mwanaume alikuwa anampenda tu kawaida. Sasa sijui ilikuwa nomo, sijui uchawi ulianza kufanya kazi, anajitetea, atajua yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku anasema mimi ndio pale pale niliposhtuka nikafanya nini? Nikarudi nyuma. Sasa yule mwanamke alining'ang'ania sana, alinisumbua sana. Kaanza kumpigia mke wangu simu. Mambo yakawa mengi. Sikujua hata namba ya mke wangu alichukua saa ngapi. Mara akaanza kusema mimi nina ujauzito wako, mara nina nini, drama zikawa nyingi. Lakini mwisho wa siku nachoshukuru Mungu, yule mwanamke hakuwa mjamzito. Alikuwa tu ananitega, labda nitarudi, labda nitarudi. Kwa hiyo shida iliingia kwenye ndoa yake kwa muda mrefu, mgogoro. Kwa hiyo huyo mwanaume anasema mimi nikajifunza kwamba kumbe hawa wanawake wanaovunjaga ndoa zao wakija kwenye ndoa za wanawake wenzao pia wanataka kuzivunja. Kwa hiyo mimi nakwambia mwanaume, ni wachache sana ambao huwa wanaukubali huu ukweli. Lakini huyu kaka aliukubali huu ukweli kutokana na mgogoro kuwa mkali kwenye familia yake. Kwa hiyo niliingia kwa kiwango fulani kusaidia ili swala likae sawa. Ndio maana nawaambia wanaume, hawa wanawake waliovunja ndoa zao huko walikotoka, hebu msiwakumbatie. Hawawezi kuwa watu wazuri kwa upande wenu. Hawawezi kuwa watu wenye furaha na kuona nyie mna familia zenu. Wewe unamwambia mimi naenda kwa mke wangu, siwezi kulala hapa, naenda kwa mke wangu. Una uhakika anafurahia? Anavyoona wewe unamsaidia vikodi, unafanya nini, anaona kama vile akunyang'anye kabisa ubaki kwake, kwa sababu anaona kabisa atakufaidi vizuri kuliko sasa hivi ambavyo unajigawa kwenye familia yako. Matokeo yake unaweza ukaja kushtuka, watoto wako wakakukamata ujinga, baba mzima kabisa, ulivunja familia yako kwa sababu ya mwanamke mwingine. Linakuwa sio jambo zuri, inakuwa sio picha nzuri. Na matokeo yake we mwanaume, kuna wakati tu akili zako zitarudi, utaanza kuona nilifanya nini unapoanza kupambania familia yako. Utajikuta umeiacha familia yako kwa kipindi kirefu, imeishi kwenye mateso, watoto wako wamepata shida, watoto wako walikuwa hawali vizuri. We pata picha. Huyu kaka anasema ilifika kipindi mtoto alimpigia simu, mama alipiga simu akampa simu mtoto. Akamwambia mtoto akamwambia, baba, kweli unatuacha sisi kwa sababu ya mwanamke mwingine? Mtoto mdogo anasema, dada, nilijisikiaga uchungu, lakini nashangaa ule uchungu ukaisha for no reason, bado naendelea na yule mwanamke. Mtoto akaniambia, baba, huku nyumbani hatuna hata chakula, vitu vimeisha. Maana alikuwa na utaratibu wa kununua vingi anapeleka nyumbani. Sasa mwanaume unapoanza kuwa na majukumu mengi unashindwa kujigawa. Na sasa ukishaanza kuhamisha upendo, unampendelea huyu mwingine, maana yake kila kitu kizuri utataka kumfanyia huyu. Kwa hiyo nyumbani kwake kukaanza kuwa na mazingira magumu. Kwa hiyo alisema, dada, yani nikifikiria kwamba nilifanyaga nini kwenye maisha ya mke wangu, kiukweli nina majuto. Nina majuto. Niliongea na mke wake kwa muda mrefu sana nikiwa nambembeleza akae sawa. Mwisho wa siku maisha yamekaa sawa, lakini mpaka leo anasemaga, dada, mimi lile swali linanifanyaga nione aibu. Yaani nikikumbuka hata mtoto wangu aliwahi kuniambia kwamba baba, kweli unatuacha sisi kwa ajili ya mwanamke mwingine, mpaka leo naonaga aibu hata kumtazama mtoto wangu usoni. Fikirie, mtu anafika mahali anaanza kujisikia aibu. Kwa hiyo wanaume, hebu achaneni na hao wanawake waliovunja familia zao huko. Watakuja tu kuvunja familia zenu. Hakuna chochote anachokuongezea huyo mtu. Yeye mwenyewe hapo saizi alipo yupo kwenye majuto. Njaa imekuwa kali, yuko kwako kwa sababu anataka umuhudumie. Na mwisho wa siku akiona hizo huduma zimenoga sana, anatamani ubaki kwake mazima. Hata kama uko we mwanamke, unavyovunja ndoa yako, jipange. Mnafika tu huku nje mnaanza kuwaliza watu wametulia na ndoa zao, watu wametulia na familia zao, mnaanza kuwaingilia huku wanaanza kuteseka. Mtu uliondoka kwa amani kwenye familia yako, umevunja ndoa yako, mimi nachukia usaliti, oh sijui nini. Sasa hivi umekuja kuwa sumu kwenye ndoa ya mwenzako. Watu wanalia ndoa, hawana amani kwenye ndoa zao kwa ajili yenu. Mlivunja ndoa zenu ya nini kama mlikuwa mnataka wanaume? Kwa nini msingekaa mwapambanie waume zenu huko huko mlikotoka? Ulikaa ukaamua wewe mwenyewe kuacha kumpambania mume wako, sasa hivi unampambania mume wa mtu abaki upande wako. Ni kwa nini vitu kama hivi vinafanyika? Mwanaume, funga huo mlango. Ukae ukijua mwanamke yeyote anayetoka huko amevunja familia yake, akija kwako ana njaa, maisha yameshakuwa magumu, amejifunza kitu. Lakini kwako wewe hatakwambia. Atakuwa anajitilisha huruma. Silaha yake kubwa ni kujitilisha huruma, ni kulialia kwamba ana shida, ni kulialia kwamba we, nimepitia maisha magumu wewe. Yule mume wangu ilikuwa hivi na hivi, nashukuru hata nimekupata wewe. Ndio utapeli wanaotumiaga. Anakujaza masifa ili ujione wewe ni mwanaume muhimu kwenye maisha yake, lakini sio kweli, anakutumia. Anaanza kukwambia ni mimi natamani kama na mimi ungekuwaga unalala hapa, natamani sijui nini. Mwanamke aliyevunja familia yake mwache apambane na hali yake. Hivi aliacha kupambania familia yake kama hayo mahaba anayo, mbona hakuyaonyesha huko kwenye familia yake kiasi kwamba mume atulie? Kilimshinda nini kuonyesha huko kwenye familia yake? Kwa jinsi ambavyo unaona wewe anakuonyesha vitu ambavyo hata wewe mwanaume vimekushika, mbona hakumuonyesha mwanaume wake vimshike? Kwa nini leo hii inaonekana hivyo vitu anavyo? Kwa nini alishindwa kuvitumia kwa mume wake?
Huo ni utapeli. Wanaume shtukeni. Mtu ameishi kwenye ndoa yake, akaja akanyang'anywa mji na mtu mwingine, na yeye kwa kuzilazila kwake kauacha mji. Hizo silaha anazozitumia leo kukukipu wewe ubaki upande wake, mbona hakuzitumia kwenye ndoa yake? Mbona hakuzitumia kwenye kuilinda ndoa yake abaki kwenye ndoa yake? Mbona yalimshinda? Mbona aliacha akaiacha ndoa yake akakimbia? Leo hii ndo anaweza kukukipu wewe uiache ndoa yako kwa sababu yake. Leo hii ndo amekuwa mwema sana. Leo hii ndo yeye anajua mambo ya kuwa anajua kumdekeza mwanaume. Mbona hakumdekeza mme wake before? Shida iko wapi? Wanaume shtukeni. Shida nyingine kwenye familia zenu mnazikaribisha nyinyi wenyewe. Unamkaribisha adui, anakuja kuanza kuitafuna familia yako pasipo we kushtuka. Kuwa makini na mahali ambapo unaweka matamanio yako. Kuna watu wengine sio. We uko pale labda kwa sababu tu umevutiwa naye na tamaa zako, na tunajua asilimia kubwa mtu ukiwa na mke huwezi kupenda penda ovyo. Mtu unajikuta una familia unaanza kumpenda mtu ni kama hujawahi kupenda kwenye maisha yako. Inakujeje hiyo? Mtu usharogwa. Mtu haushituki kwamba nini kinaendelea hapa? Kwa nini nimechanganyikiwa na huyu mtu? Shida iko wapi? Unapoona umeanza kuwa baba wa tofauti kwenye familia yako na ulisimama kikamilifu kwenye familia yako, shtuka. Ushaanza kuchezewa mchezo na huyu mwanamke. Unapoona umeanza kuipuuzia familia yako kwa ajili ya mwanamke aliyevunja ndoa yake, elewa tu na sasa hivi yuko kuvunja ndoa yako. Hivi unavyomuona sasa hivi ameshaanza kuitafuna ndoa yako, ameshaanza kuingiza sumu kwenye ndoa yako. Zile hasira ambazo alitoka nazo huko kwenye ndoa yake amekuja kuzimalizia kwa mke wako. Maskini ya Mungu, mke wako hana hatia. Mke wako hajui chochote. Siwezi kusema ni mkamilifu, ana madhaifu, lakini mnaishi vizuri. Anashangaa kutokuelewana kumekuwa kukubwa wakati mlikuwa mnaishi vizuri. Na wewe hushtuki kwamba sasa hivi mabadiliko yamekuwa makubwa kwa sababu yule mtu inaonekana ananijaza ujinga, hushtuki. Mara nyingi sana huwa mnaanza kusumbua familia zenu sio kwa hiari. Mnakuwaga mmerogwa, kuna vitu mnafanyiwa na hawa wanawake. Mtu ili akubakize kwake anahitaji kuwa na kitu cha ziada. Kwa sababu kama wanawake na mke wako ni mwanamke, anajua wazi kwamba atakapoanza kufanya jitihada za kukuvutia huku naye mwanamke wako ataanza kufanya jitihada za kukurudisha. Kwa hiyo anajua ili ni uwe huu mchezo, ili nimalize huu mchezo ni kumroga huyu mtu. Wanaume sasa hivi mnarogwa sana. Mnawindwa sana. Sasa hivi mwanaume ogopa kudeti na wanawake ovyo ovyo, sio kwa sababu tu unataka kuwa mwaminifu, ogopa kwa sababu pia ya nafsi yako. Mtu anakuwa karibu na wewe kwa sababu anataka kukuwinda, akumalize wewe na familia yako. Ameshaona una pesa, ameshaona familia yako inafaidi, anataka akung'oe kule kwenye familia yako, akuingize kwake. Sasa we mwanaume sio mjinga, una akili zako timamu, atakutoeje kirahisi? Matokeo yake inabidi akuroge. Watu mnalishwa vitu vya ajabu. Unaishi na mke wako vizuri, unaishi na mke wako kwa amani, mke wako hajawahi kukuroga, unaanza kurogwa na mwanamke mwingine. Unakuja kushtuka, mimi nilikuwa nafanya kitu gani? Mbona ilikuwa hivi? Wanaume wengi sana sasa hivi mmeshapitia hizo hali. Unajikuta ulipitia kipindi unampenda mtu mpaka unasema mimi hivi miaka yangu 40 hii 45, mbona sijawahi kupenda kama hivi? Imekuweje? Kumbe usharogwa. Kuna mtu aliniambia, sema dada, mimi nilikonda. Yaani nilikuwa nina mke wangu vizuri tu. Mke wangu siwezi kusema ana shida kwa sababu tumeishi, huu ni mwaka wa 15 sasa hivi. Lakini nilikuja kuwa na kisichana hicho cha ovyo. Kisichana cha ovyo kabisa. Lakini nilivyokuwa nakipenda kile kisichana, ikafika wakati mpaka kilipoanza kunisumbua nikaanza kukonda, kitambi kinaisha. Lakini nilikuja kuwaza, hivi ni akili zangu kweli? Nilikuwa nakonda kabisa nambembeleza. Akiniwekea masharti, nataka hiki natimiza. Kila anachotaka nampa. Lakini nikirudi kwa mke wangu namkwepa mke wangu. Sitaki hata kumuona mke wangu. Yaani najifanya najitafutiza tu uchovu, mimi nimechoka, sijui. Sitaki tu kukutana na mke wangu, yaani nimeshaanza kuona kama mke wangu hapana. Anasema siku nimekuja kushtuka, nikaona hivi nilikuwa nafanya nini? Hivi nikikaa nasemaga mbona sijawahi kupenda kama vile dada, hivi itakuwaje? Nikamwambia kaka, ulirogwa. Hakunaga kupenda kwa namna hiyo. Mwanaume mpaka unafikia miaka 45 umepitia mengi sana hapa katikati. Ushakutana na wanawake wengi sana. Huyo mwanamke mwingine ana kipi cha ziada mpaka uchanganyikiwe naye ni kama hujawahi kupenda kwenye maisha yako. Unasema sijawahi kupenda kama vile. We umependa vile, una uhakika huo upendo ulikuwa ni wa kwako, unautoa upendo wako? Ulirogwa, ulikuwa unafanya vitu pasipo wewe kuwa na akili zako timamu. Mtu unaanza kupenda ni kama vile ndio unayafahamu mapenzi kwa mara ya kwanza, kumbe umeshaoa hata mara mbili. Kumbe ulishadeti na wanawake hata 20. Kumbe kwenye ujana wako huko umesharukaruka mara nyingi sana. Ulishapenda ukaumizwa, ukapenda ukaumizwa, ukaja ukafikia wakati ukasema ngoja nioe. Sasa hivi tena uko kwenye ndoa unaanza kupenda ni kama hujawahi kupenda. Ni vitu vya ajabu.
Wanaume, sasa hivi huku nje maisha yamekuwa magumu. Huko nje watu wanahitaji nguvu za ziada ili kuwashikilia. Lakini wewe ndo unayefungua milango ya mtu kukuingizia hiyo nguvu yake ya ziada. Bila wewe kumpa airtime, huyu mtu hawezi kukufikia wewe akakutime. Wewe unapoanza kumpa nafasi huyu mwanamke anaingia na kutime wewe, unaanza kuisumbua familia yako. Sasa hivi tulipofika, tuanze kujiangalia, tuanze kujilinda, tuanze kujichunga. Wanaume, jichungeni sana. Sio kila kitu unachokiona kinang'aa lazima uende ukaokote, vingine achana navyo. Vingine vinang'aa ili vikuvutie, ukishaokota ni mkataba huo, inakuwa sumaku, hutoki pale. Na sio kwamba hutoki kwa sababu kuna maajabu yoyote, hutoki kwa sababu unashikiliwa na nguvu ya giza. Mke anaanza kuhangaika, kuna watoto. Ndugu zako wanakushangaa, wewe mbona umenasa kwa mwanamke wa ovyo sana, imekuweje? Kuna wanaume mnapitia hizo hali, watu wenu wa karibu wanawaambia, wewe huyu mwanamke amekupa nini? Mbona hatukuelewi? Unamwacha shemeji ni mstaarabu, unahangaika na huyu mtu, imekuweje? Kumbe usharogwa. Mwanamke yeyote aliyevunja ndoa yake asije akakukamata wewe kamwe, kwa sababu hata yeye pale alipo sio mvumilivu. Hivyo vitu ambavyo anakufanyia wewe angelifanya huko kwa mume wake ili mume wake asimwache. Wanaume shtukeni, msitapeliwe. Sasa hivi nyinyi sio watoto. Mtu unapoanzisha familia yako hakikisha unailinda familia yako kwa namna yoyote. Familia yako ndio iwe ya kwanza kwenye kila kitu. Anapojitokeza mtu mwingine anayeanza kuwa wa kwanza kuliko familia yako, shtuka. Tayari kuna kitu hakiko sawa, kuna namna unachezewa. Familia yako ulikuwa unaijali vizuri, ulikuwa ni baba bora, unaanza kuonekana baba wa kituko kwa sababu ya ujinga wa mwanamke mwingine. Watu huko chai zinachujwa na nguo za ndani za wanawake. Watu huko mnachujiwa uchafu wa mwezini wa wanawake kwenye vyakula. Watu huko wanawake wanaweka nyama huku, wanavalia nguo za ndani, wanaweka mboga zile wanaweka huku kwenye sehemu zao za siri, wanavalia na nguo ili akishakupikia pale wewe huna habari. Mnalishwa vitu vya hovyo, mnalishwa matakataka. Unakuja kushtuka umechelewa. Wanaume, sasa hivi dunia sasa hivi imeshakuwa mbaya, mambo yamekuwa magumu. Unajiingiza kwenye mkataba na mwanamke fulani, mambo yanaanza kuwa magumu, maisha hayaendi, kazi unafukuzwa, hupati pesa, biashara zinasimama. Kumbe uko na mtu ambaye anatumia nguvu za giza kukukamata wewe, na zile nguvu za giza zinaanza kudhuru mpaka utendaji kazi wako, zinaanza kukuingia, zinaharibu nuru yako. Unaanza kubaki unatambaa chini, unapambana. Kuna mtu aliwahi nitafuta akasema, dada, yani mimi nilishangaa, mume wangu anapata 35,000 na hana hata 100. Anahonga na hapo hapo anatoa 15,000 anamtumia mwanamke mwingine. Hebu fikiria hivi, ukiwa ni wewe mwenye mwanaume mwenye akili timamu, ukikaa chini kabisa, unaona kabisa wewe ukiwa na akili zako kama mwanaume, umefukuzwa kazi, huna kazi, ulipo hapo unasubiri upate bahati ya kupata kazi nyingine. Umebahatika kupata 35,000, ni kweli unaweza ukatoa hiyo pesa ukahonga? Ni kweli kabisa unaona pana nafasi ya kutoa hiyo pesa ukahonga, wakati hujui kesho yenyewe familia yako inaishije. Kwa hiyo asilimia kubwa unakuta unakuwa tu umerogwa. Fikiria, mtu una 35,000 unatoa 15 unahonga ili ubaki na nini? Na hujui kesho ya familia yako itakuweje. Kwa hiyo wanaume, hebu shtukeni, sasa hivi mnarogwa, mnalishwa vitu vya ajabu, mnachezewa michezo, wanawake zenu wala hawana shida, ni vile tu hao wanawake wa nje wanatengeneza milango ya kuwaingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye unaishi vizuri na familia yako, ndiyo mke wako ana madhaifu lakini sio makubwa, maisha yanaenda, ndugu yangu, usije ukajichanganya kumpa hisani mwanamke aliyevuruga familia yake. Atakuja kuvuruga familia yako na utakuja kushtuka ukiwa umechelewa. Sijataka kuongea na wanawake kwa sababu nyinyi wanaume ndio watu ambao mnawafungulia milango hawa watu ya kuingia kwenye familia zenu. Funga mlango. Kataa kabisa. Ukimwona mwanamke alivunja ndoa yake, kataa kabisa. Usijitwishe majukumu ambayo hayapo. Wewe unaweza ukajitwisha kwa wema, lakini mwenzako akakugeuza wewe kuwa kama mtumwa wake kwa kukuroga. Unapokuja kushtuka umeshafanya mambo mengi ya kijinga na ya kipumbavu kwenye maisha yako. Umeshajidhalilisha vya kutosha, umeshaharibu kwenye familia yako, familia yako imeshasambaratika, ndio unakuja kushtuka. Wanaume, kuweni makini, sasa hivi dunia haina huruma. Wanawake wanatumia nguvu za ziada ili kuwamiliki. Kama yeye alikuwa yuko romantiki sana, mbona alishindwa kuwa romantiki kwenye ndoa yake akaishikilia? Leo hii imekuweje kwako wewe awe romantiki kiasi kwamba akutoe kwa mke wako? Hebu shtukeni wanaume.